Bana, habari za saa hizi. Kama mnavyoelewa, kuna mgogoro unaoendelea huko Loliondo ambapo wananchi wamekuwa wakilalamika kwamba serikali inawafanyia hivi na hivi, lakini serikali yenyewe imekuja na majibu ikaja ikasema kwamba kila kitu kipo shwari, hakuna chochote kibaya kinachofanyika kwa wananchi. Kuna baadhi ya wabunge na wenyewe wameongea kwamba hali sio shwari sana, lakini serikali ikaja ikawajibu na kukanusha kwamba hali ni shwari. Sasa aliyekuwa waziri wa mali asili na utalii awamu ya tano, Hamisi Kigwangala, na alizungumzia kuhusu swala la Loliondo kipindi hicho akiwa waziri, sio sasa hivi. Inawezekana sasa hivi ameshabadilisha maoni yake ukimuuliza, lakini naomba tumsikilize alichoongea kuhusu Loliondo na hiyo kampuni inayotajwa sana ya OBC ambayo inatajwa kufanya uwindaji katika eneo hilo ambalo ndo linazua mgogoro. Hebu msikilize.
Kwa nikaamua sasa kuanza kujifunza zaidi kiini cha mgogoro huu, lakini nikabaini kwamba hapa kuna mambo mengi yanayoendelea. Mojawapo kubwa ni rushwa ya mwekezaji ambaye amewekeza kwenye hili eneo la square mita za kilomita za mraba 1500 ndani ya tarafa hii ya Loliondo, na tuhuma hizi za rushwa zimekuwepo kwa muda mrefu, hazikuwepo hii juzi baada ya mimi kuwa waziri wa maliasili na utalii. Tuhuma za rushwa zimekuwepo toka mwaka 92 ameingia katika eneo hili. Nimeamua rasmi kuanzia sasa hivi, kuanzia pale nilipotamka wa kwanza mkurugenzi wa wanyamapori wa Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Alexander Songorwa nimemsimamisha kazi, na nimemsimamisha kazi baada ya kujiridhisha kwamba anahusika kwa kiasi kikubwa katika kuhujumu jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na mawaziri, lakini pia katika kutengeneza hii syndicate ya watu ambao wamerubuniwa na kuwekwa kwenye mfuko wa huyu mwekezaji. Kwa msingi huo nimeonelea pia tuhuma hizi za rushwa haziwezi kuachwa hivi hivi, zimekuwepo kwa muda mrefu, ni lazima tufike mahali tuchukue hatua. Kwa hiyo nimemwagiza katibu mkuu ahakikishe swala hili linafikishwa TAKUKURU, mtandao wote unajulikana, na pa kuanzia waanze kwanza kumtafuta ndugu Molel ambaye nina taarifa kwamba yeye ni mkurugenzi wa hii kampuni ya uwindaji ya OBC, na kwa muda mrefu amekuwa akitumika kuwahonga hawa watendaji wa wizara yangu, pia viongozi wa wizara yangu, mawaziri walionitangulia, na hata mimi amejaribu kutaka kunihonga, lakini nimekataa kuonana naye na nimekataa kuwaona wajumbe wake, na nimesikia akijigamba kwamba kama aliweza kumhonga waziri aliyenitangulia dola 200,000, mimi ni mtoto mdogo tu, dola 100,000 itanitosha.